Unajua, usione watu wamefanikiwa kwenye maisha, kwenye sekta mbalimbali katika mambo yao, ni kwa sababu watu wanafuata maelekezo. Wamekaa wakajitambua, wakajifahamu wao ni kina nani na nini wanahitaji. Hivyo sasa wao ukiona wamepiga hatua hata moja kukusogelea, ujue wameona wewe itakuwa ni sababu ya kuwafikisha kwenye sehemu yao, safari yao. Ndio maana wao kila kitu kwenye maisha yao, hata akitoa sadaka, basi sadaka ile ina malengo ndani yake. Itakuja kushangaza wewe mtu mwenye marohani kuishi bila malengo wala kuishi bila miongozo, ufuati miongozo yoyote. Hivi nyinyi mjaona wale watu wasanii, hata akitoa sadaka yeye ataenda amevaa eleni, akifutarisha ataenda juu kavaa nini, kavaa macheni cheni, kavaa mapete fulani. Kuna vitu wao wanavifanya na miongozo wanaipewa na wanaifuata. Yeye haoni tabu akichukua wanawake, akiwazalisha, akiwaacha, akiwazalisha, akiwaacha, na ana uwezo wa kuoa, ana uwezo wa kufanya kila kitu, lakini yeye ana interest na lile jambo, Ana maslahi na kufanya vile, ijapokuwa nyinyi mnaongea. Lakini leo vitu vingi ambavyo mtu wa kirohani vina maslahi na wewe, inawezekana ikawa unapata miongozo, na miongozo inakuja kwa njia nyingi. Hata hivi mtandaoni pia ni miongozo ambayo unapewa, lakini wewe ufuatishi. Unaona hao watanionaje, watanifikiriaje watu? Lakini wewe unafikiria kama ufuati miongozo, unafikiria utakuwa unakuwa, maana utakuwa umekaa tu umeglow, upo tu, yani subhanallah, yani subhanallah, ni mtu ambaye upo au nini au uendelee au kui kila siku kwa vile vile, utakuwa wewe unakuwa kwenye kujua, na huko kujua ambako pia kukusaidia kwamba najua kwamba na marohani, najua kwamba hivi, najua ye. Ndugu yangu, watu wamejua vitu vingi kwenye ulimwengu mpaka sasa hivi tunapozungumza, watu washafahamu mambo mengi, lakini hakuna walicho nacho au hakuna walichopata. Mimi niseme mbola wenu ni yule ambaye anajifunza jambo au baada ya kulijua jambo akalifanyia kazi haraka sana. Bora ujifunze jambo moja kwa mwaka lakini ukalifanyia kazi ipasavyo kuliko kujifunza mambo 50 kwa mwezi, mambo 10, mambo 5, lakini katika hilo hakuna hata moja ulilifanyia kazi, umeishia kusema tu ninajua. Vipi leo mtu aseme mimi najua kuendesha gari, lakini gari lilikuwa linaondoka, linaporomoka, hajalifanya chochote, hata breki ya kukanyaga. Alafu baadaye baada ya madhara kutokea asema mimi lakini najua bwana, breki si ndio hii hapa, si ndio eh? Ni kweli umeonyesha breki, lakini huko kujua kwako kumefaidisha nini? Kumekufaidisha nini? Na hasara bora yule ambaye hajui, hata kama hatakuwa apate faida na walimu wake au apate faida na mambo fulani, si hasara wala si aibu sana, bali shida kwako wewe ambaye, na ni aibu na ni hasara kwako wewe ambaye ulikuwa unajua kabisa alafu hakuna ambacho umefaidika. Maana haiwezekani wewe na marohani na utashi wako na miongozo yako na akili yako na uzoefu wako ukashindwe na wasanii. Wasanii wameelewa maisha, wameelewa hasa wao ni kina nani, wanajua game linataka nini. Tawaona wakivaa magauni, wakivaa sketi, na naona watoto wa kiume tawaona wakifanya hivi, wakifanya vile, wakijichora matatu, yote ni kuendana na tasnia yao. Ehe, kutimiza. Kuna watu wengi ambao hata marohani hao hawataki, wao wanafuata miongozo ya kihudamu tu. Wapo wanafuata miongozo, yani wamekubali mahudamu fulani, wanawatii, wakiambia haya, kamtafute binti watu, mtie mimba, mwache. Anamtafuta zanaye mtoto mmoja, tende naye, kamrekodi picha akiwa uchi, mrekodi mnafanya tendo la ndoa, alafu yeye posti, anatekeleza na mambo yake yanakwenda vizuri kabisa. Lakini wewe jambo dogo yake, chukua ude pale, tafuta pete fulani, ah, kwako wewe una muhali gumu sana. Ndugu zangu, tubadilikeni. Ikiwa wewe wataka kufidishwa, lazima wewe ufidishe. Ikiwa wewe wataka faida, lazima ushike njia yenye kukupelekea wewe kuzipata hizo faida. Wewe huwezi kutaka wewe kuvuna mahindi na wakati umepanda mapapai. Ni it is very impossible, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tubadilikeni ndugu zangu.